Demayi ngo bihangane, na ba Shemeki bihangane,
Naambia familia yote tuvumilie,
na ba David bihangane,
na watoto wetu wavumilie.
na papa David yari yihangane, yari inshuti ya mukecuru cyane,
Hata mume wangu nampa pole,
nawe yihangane.
nasema pole sana.
Ndashimira abaturanyi bacu
Nashukuru kwa neiba wetu,
bakaza baza kutureba buri munsi, ba Shosho,
walikuja wakina Shosho.
akambwira ngo azoba Shosho wa ba David,
Aliniambia atakuwa Shosho wakina David,
aza kutureba.
alikuja kutuona.
Ndamushimira cyane na mama Etani baserukiye abandi bose bo muri yacu.
Na mama Isa ninamshukuru, wamekuja kwa niaba ya wengine.
Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Bwana awabariki.
Mukecuru Imana imuhe iruhuko ryiza.
Barakoze, komeza mwihangane.
Namtakia pumziko njema. Yuno umwuzukuruza we yarabisabye cyane kugira ngo tumuhe umwanya kugira ngo atange ubuhamya.
Urakoze
Asante
kuri umwanya mumpaye.
kwa nafasi hii.
Abamagaza hano nk'umwuzukuruza we mukuru.
Nasimama kama mjukuu wake.
Mbere ndabanza gutanga pole muri famille y'Abagunga
Natoa pole kwa familia ya Wagunga
ndetse na famille y'Abanyabyinshi.
na familia ya Wanyabzinshi.
Simvuga menshi kuri kaka,
Sitasema mengi,
ariko ndamushimiye pe.
namshukuru.
Kaka nta munsi yigeze aza mu rugo amaboko masa,
Hakukuja nyumbani mkono mtupu,
yatweretse urukundo pe.
alituonyesha upendo.
Aho mama nta bufasha yari afite, kaka yarahabaye.
Mama hakuwa na uwezo, lakini shosho alitusaidia.
Kaka yabaye mu mwanya munini pe wo mu muryango wacu, turamushimiye.
Alikuwa nafasi kwa familia yetu, tunamshukuru.
Komeze kwihangana,
Endelea kuvumilia
n'Imana ibane namwe.
na Mungu awasaidie.
Murakoze.
Asante.
Warakoze ku bana beza twareranye, warakoze kuntera imbaraga mu murimo w'Imana, nubwo nsize mu irungu nzahora nkwibuka nk'impano yawe. Turarira nk'uko tugukumbuye, ariko kandi turaruhuka mu byiringiro ko uri mu mahoro y'Umwami wacu wagukunze kandi imyaka yose. Bakundwa bana banje n'abuzukuru banje, nubwo ntabonye uburenganzira bwo kuza kushingura nyoko wanyu muri Kentucky, kandi ndi hano muri Afurika kure yanyu, ndashaka ko mumenya yuko kure mu isi atari kure mu mutima. Ahafi saho umuntu ahagaze, ahubwo naho umutima we uri. Umutima wanje uri kumwe nawe namwe muri ibi bihe bikomeye byo kubura uwo twakundaga twese. Uyu munsi umutima urakomeretse, ariko mbahumurize abana banje, abuzukuru banje, abakwe bacu, abakazana bacu, uwo dushamikiyeho twese. Kure ni mu isi, ariko hafi ni mu mitima yacu. Bana banje, uyu munsi turarira, ariko ntituri abantu badafite ibyiringiro. Nyoko wanyu yarwanye intambara nziza, arasoza urugendo rwe, none aruhukiye mu gituza cya Aburahamu. Reka nshimire abantu ntakomeje kurambya inshuro,
Acha nishukuru watu bila kuponda muda.
ndabikora mu buryo wenda mudasanzwe mubona.
Nitafanya tofauti na vile wengi wanajua.
Reka mbanze nshimire Imana nyiri gahunda zose.
Acha nishukuru Mungu mwenye mpangilio yote.
Reka rero nshime itorero ry'imbaraga z'ubutumwa,
Nishukuru kanisa la Nguvu za Injili,
reka nshimire amatorero yose, abashumba, amaforamu yose
makanisa yote, wachungaji, forum zote,
batugezeho, baduhumurije, n'ubu mukiduhumurije.
mumekuja kwetu, mmetufariji na leo mko hapa.
Reka nshimire abanyamuhana bose, uhereye ku mutoya kugeza ku mukuru.
Shukuru watu wa umoja, mdogo wala mkuu.
Ibyo mwaneretse, mwaneretse ko turi kumwe.
Yale mmenionyesha.
Kumva ko ikibazo cyabaye mu rugo,
Alipojua ya kwamba msiba umeingia kwangu,
yahamagaje abandi baturanyi ni 16 muri projet,
ameita watu wa neighbors wote, majirani wote,
bakora inama nijoro,
wakafanya kikao usiku, wakaniita,
barampamagara, barambwira bati tubwira amakuru uko byagenze.
hebu tueleze habari, ni nini mbaya?
Ndababwira.
Nikawaeleza.
Nyuma yo kubabwira amakuru, barambwira bati gendere, ahasigaye tuzakubwira amakuru.
Baada ya kuwaeleza habari, wakaniambia sasa uende, mambo mengine tutayafanya sisi.
Uhereye uwo munsi ntibasibye gutanga amafaranga yabo,
Tangu siku hiyo hawakuchoka kutoa pesa zao
ntibasibye n'umunsi n'umwe kumbwira ngo pole.
ama kuniambia pole.
Kugeza nanone muri kino gitondo batanze ya plote yose, baratubwira ngo dushaka gukorera hose,
Hadi asubuhi ya leo plote yote wameitoa. Mahali popote mnahitaji,
inzu yose dushaka gukingura tuyikingure.
nyumba yoyote ambayo mnahitaji fungueni.
Mama, asante sana.
Urakoze mubyeyi.
Ndugu zangu wa Kongo wako hapa,
Bene data bakongomani bari hano,
Mungu atubariki tuwe na maneighbors wazuri kama kwangu.
Imana iduhe umugisha tuzatugira abaturanyi beza.
Na hiyo siri ni moja,
Kandi icyo ibanga ni rimwe gusa,
ukiamka wasalimie watu,
nubyuka uramutsa abantu,
ukiamka ukipita sema hello, basi peke yake hiyo.
uramutse ubyutse nutambuka bwira umuntu ngo mwaramutse, numara wigendere.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Reka ndacyakomeza gushimira
Naendelea kushukuru
badatabukwe,
baba mkwe,
mwakoze neza kubyara mama Neema,
mmefanya vema kupata mama Neema.
icyo kirahagije.
Hayo yanatosha.
Ababyeyi batureze kuva mu bwana,
Wazazi wametulea tangu utoto,
kuva turi batoya, twiga kubyara,
wakati tumeanza kujipata watoto wa kwanza hata kuoa,
twiga no gushaka, turabashimiye.
tunawashukuru.
Reka ngaruke kwa databukwe.
Acha nirudi kwa baba mkwe.
Ndibuka igitondo kimwe, mugoroba umwe,
Nakumbuka jioni moja
twakoze ubukwe kuwa gatandatu,
tumefanya harusi Jumamosi,
kuwa mbere
Jumatatu akaenda katika maombi.
aja mu butayu, nimugoroba turamushaka turamubura.
Jioni tukamtafuta tukamkosa.
Agarutse turamubaza twese wari wagiye he?
Aliporudi, je, ulikuwa wapi?
Arambwira ngo njyewe narerezwe na data na sogokuru Muhebera.
Mimi nimelelewa na babu Muhebera.
Arambwira ngo yarandaze ngo sinkarare ndasenze,
Amenipatia urithi kusema nisilale bila maombi.
ati none nari gusenga, none ga rero niba bizakugora
Sasa nilikuwa katika maombi. Kama utakuwa ni vigumu kwako,
ni akazi kawe.
haya ni wewe pekee.
Namushatse ntarajya ku murongo,
Wakati nimeoa nilikuwa bado sijakuwa kwa mstari mzuri.
kuko ndibuka ijoro nakoze ubukwe
Nakumbuka usiku nimefanya harusi.
bamaze kunshingira nagiye mu nzoga.
Baada ya kuniombea kufanya harusi nimeenda kunywa pombe.
Fete yanjye njyewe nayikoreye mu nzoga,
Karamu yangu mimi nilikuwa nakunywa pombe.
ariko arambwira ngo naje mbizi ko uri umupagani
Nimekuja nikijua ya kwamba wewe ni mpagani.
kandi mfite isezerano ry'Imana nawe.
Na tena ina ahadi ya Mungu na wewe.
Arambwira ngo uzaba umukozi umenyekane ku isi.
Wewe utakuwa mtumishi na tena ulimwengu mzima itakujua.
Arambwira ngo nitumara kugera mu buzima bwiza,
Tunapofika katika maisha mazuri,
ngo nzaba maze kumenya ko aho ngusize utagisubiye inyuma,
nimejua ya kwamba mahali nimekuacha huwezi kurudi nyuma.
nzagusezera ngende.
Baadaye nitakuaga mimi niende.
Ibyo ni ubuhamya bwe.
Hiyo.
Isuko ntayo navuga.
Na
Ntabwo ngende buvuge amagambo menshi
sitaongea maneno mengi
kandi isuko ntayo navuga.
na siku si hana maneno.
Ndavuga amagambo nk'abiri gusa,
Taongea maneno mawili
hanyuma kubera nk'uko madamu ari we babanye mu minsi ye ya nyuma yose,
Sababu ameishi na madamu siku za nyuma.
Niwe uza kutubwira,
Yeye ndiye atatuambia,
ari ufata umwanya urambuye.
ndiye atachukua muda mwingi.
Ijambo rya mbere, ndashimira umukecuru ku rukundo yatweretse.
Neno la kwanza, nashukuru mama kwa upendo ambayo ametuonyesha.
Namubonyanye urukundo rudasanzwe.
Amemuona na upendo usio ya kawaida.
Imana izamuha umugisha.
Mungu amubariki.
Icya kabiri, ndashimira abavandimwe
Neno la pili, nashukuru mandugu.
twagiye tuganira kenshi.
Tumeongea mara mingi.
Inshuro nyinshi yajyaga kwa muganga bakamuha appointment,
Mara nyingi alikuwa anafika kwa hospitali wanampea appointment.
hanyuma tukaganira nabo tukavuga ngo ntabwo byageze icyo gihe, nta kintu turakora.
Basi tunaongelea kuhusu hizo appointment, tunaangalia vile tunaweza badilisha.
Njyewe nkagenda hariya i Kigali nkagura imiti
Yeye alikuwa anaenda Kigali ananunua madawa,
nkayohereza muri Amerika.
wanatuma Amerika.
Ibyo byose twabikoraga kugira ngo turamire ubuzima bw'umugore,
Hayo yote tulikuwa tunayatenda ili tuone vile maisha ya mama inaweza kuwa,
ariko ntibyakunze nk'uko igihe cy'Imana cyari kigeze.
bali hayakuwezekana kwa sababu ilikuwa ni muda wa Mungu.
Mu by'ukuri ndabashimiye
Kweli nawashukuru
cyane cyane, ndashimira madamu.
sana sana, namshukuru madam.
Icyo gihe yarimo akora,
Wakati huo alikuwa na kazi,
ariko biba ngombwa ko ahagarika n'akazi. Ndamubwira nti: "Ihorere, wite kuri mukecuru, turebe ko hari icyo Imana yakora."
ilifika wakati hata kazi akasimamisha ili ajali mama.
Ndabashimiye kandi nawe ndagushimiye ngo
Basi namshukuru vile amejali mama mpaka kwa dakika ya mwisho.
kugeza ku munota wa nyuma. Soza, turatanga mpore kandi
Nikikamilisha, napea pole
umuryango wose,
kwa familia yote.
by'umwihariko turaha umubyeyi wacu mpore,
Kibinafsi tunampea mzazi pole,
akomere, yihangane.
aimarike, afarijike. Sisi tunaendelea kuishi na tuko na wewe.
Turahari, abana bacu barahari, n'abavandimwe barahari,
Tuko watoto wao wako na mandugu wako.
ni umuryango munini,
Ni familia kubwa.
nta kintu uzatuburana.
Hakuna kitu ambacho tutakosa na tuko.
Iminsi nawe usigaje,
Siku ambazo bado nabakisha,
mu by'ukuri turacyafite inshingano zo kurera kugeza nawe ku munota wawe.
tutakulea mpaka kwa dakika ya mwisho.
Rero turi kumwe nawe.
Tuko pamoja na wewe.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Umubyeyi wacu Imana imuhe iruhuko ridashira.
Mzazi, Mungu amalaze mahali pema.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Cyane ndabanza gushimira Imana kuko Imana yatugejeje hano twebwe twese.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kutuwezesha sisi sote tukafika mahali hapa.
Tuba twarakoze urugendo rurerure.
Amechukua safari ni ndefu.
Imana ishimwe ko yatuyoboye.
Asante kwa Mungu kwa kuwa ametuongoza.
Nshimira na mubyara wanjye nawe waje imbere yanjye bukeya,
Nashukuru kazini yangu ambaye amekuja mbele kidogo,
nawe Imana ikaba yamurongoye runo rugendo.
na Mungu amemuongoza na yeye akamfikisha hapa.
Imana ishimwe.
Nashukuru Mungu.
Kandi namwe ndabashimira.
Pia nami nawashukuru.
Binteye ishema ryinshi kubashimira kubera ko mama yaherekejwe n'abantu bangana gutya.
Basi napendezwa sana kuwaona kwa kuwa mmekuja kusindikiza mama mkiwa wengi.
Iki ni ikinyemeza kuko mama yarabanye n'abantu neza.
Hii inanihakikishia ya kuwa mama alikuwa anaishi na watu vizuri.
Icyo nabonye muri Amerika ni abantu nabo bari benshi cyane.
Hata Amerika watu walikuwa ni wengi.
Uwo ntavuze mu izina, Imana yo mu ijuru izabagire neza.
Basi yule sijataja jina, basi Mungu awatendee mema.
Ndabanza mpeze pole umuryango wanjye wa bugufi.
Napea pole familia yangu ya karibu.
Ndaheza mpore baba hano.
Nampea pole babangu.
Umunsi mama yapfuye
Siku mama amehamishwa, yeye hakukua.
ndamwihanganishije cyane.
Basi nakupea pole anko.
Nihanganishije umuryango wa Samuel.
Napea pole familia ya Samuel.
Nyamusuye nawe arwaye,
Nimemtembelea akiwa mgonjwa.
ariko ndashima Imana ko yaciye Samuel nawe ari muzima.
Basi nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu
Yarangije neza,
amemaliza safari yake.
ariko Imana ishimwe ko yamuciye mu gihe cyiwe.
Basi tunashukuru Mungu kwa yale ametenda kwa wakati wake.
Bahaye pole mwese umuryango wose,
Napea pole familia yote.
n'abandi bose bagiye bagenda nyuma, mwese mwihangane.
Na wengine wameenda ni wengi, pole farijikeni.
Imana ibahereze umugisha kuko mwese mwadutabaye.
Mungu awabariki kwa sababu mmekuja kuambatana nasi katika msiba.
Ni imyaka yari igoye cyane,
Ilikuwa ni miaka migumu.
yagiye ni nk'umwaka umwe kandi yagiyemo abantu bagera nko kuri bane.
Ni kama mwaka moja, lakini kumepitia mambo, ni kama watu wanne wamefariki.
Yego byaratugoye kubyakira,
Ilikuwa vigumu kukubali,
ariko ni igihe cy'Imana cyari kigeze kugira ngo icure abageni bayo.
bali ni wakati wa Mungu ambaye ilikuwa imechukua watu wake.
Ndashimira na musaza wanjye uri hano Ndumvira Rukingo,
Anashukuru ndugu yake
Imana nawe yakurongoye ukagera hano amahoro.
Mungu ambaye amekuongoza ukafika hapa salama,
Pole cyane ko warwaye, Imana izagukiza.
na Mungu atakuponya.
Ndatwaye umwanya mvuge ku burwayi bwa mama.
Bila kuchukua muda, acha niseme vile mama alikuwa mgonjwa.
Mama yaje aje kuko aje mu kiriyo gushingura kaka,
Mama alikuja akienda kwa msiba kuzika shosho.
ariko nawe yaragwaye.
Pia na yeye lakini alikuwa na udhaifu, alikuwa mgonjwa.
Turavuga ngo reka pime turebe ko nawe byokunda.
Basi tukasema acha tupime tuone kama anaweza tibiwa.
Twagenda ku bitaro
Wakienda hospitali
bakatubwira ngo nta kibazo afite,
wanasema hana shida kwa mwili.
ariko iminsi ihaye igenda
Bali siku vile zinasonga
bakazatubwira ngo ari kuribwa mu nda.
anasema anaumwa kwa tumbo.
Twagera ku bitaro bakatubwira ngo mu nda nta kintu baba babona.
Akifika hospitali wanasema hakuna ugonjwa yoyote.
Twagiye mu bitaro twabayemo icyumweru cyose,
Wamelazwa hospitali wiki mzima, wakarejea nyumbani.
turataha. Icyumweru gikurikira hari mu kwezi kwa gatatu,
Wiki ya pili ilikuwa ni mwezi ya tatu, ndio wakapata ugonjwa.
aba ari bwo batora indwara, baratubwira ngo ibihaha byarangiritse.
Wakasema mafafa imeharibika,
Nicyo cyatumaga umwuka ugenda ushira.
ndio maana kupumua ilikuwa ni vigumu.
Banatubwira kuko ni n'umwijima wafatiwe,
Basi wakasema na maini imeathirika.
kugeza igihe yananirwaga guhumeka,
Ikafika wakati akakosa kupumua.
baruhe bakamutiza n'akandi kantu kugira ngo ni nko kugura umwuka
Basi ilikuwa ni kama kununua pumzi.
washira tugasubira kandi tukaza,
Wakamuweka kitu ya kumuongezea, ikiisha wanaongeza.
ariko ntawe ugura umwuka ngo bikunde.
Lakini hakuna mwenye anaweza nunua pumzi iwezekane.
Icyo gihe aroroherwa dusubira mu rugo.
Basi akapata nafuu, wakarejea nyumbani.
Ngo dusubire mu rugo hashize icyumweru, muri icyo cyumweru hari igiterane ku ikanisa.
Walipofika nyumbani, wiki ilipoisha, hiyo wiki walikuwa na mkutano wa Injili.
Arambwira ngo nimujane ku ikanisa,
Akasema basi twende tuhudhurie kanisani mkutano.
ariko mbere yaho
Before, kwa siku hizo
hari umugabo wa Mushenge witwa Tayusi
kuna mume wa kazi shangazi yake alikuwa amefariki.
yari yapfuye. Noneho aratubwira ngo nitumujane
Akamwambia basi tuwatembelee huko.
intege bukeya.
Alikuwa ni mdhaifu.
Ngo agere aratubwira ngo nitumabare ngo tumujane, ngo nawe ngo n'ejo bundi ngo akamukurikira.
Akasi watoto, basi na mimi mnipeleke nifike mahali, ni juzi tu, kesho ama kesho ingine na mimi mtanisindikiza.
Yavugaga ibintu asa nyine nkaho ari ubu.
Alikuwa anawaambia maneno ni kama kuaga.
Icyo gihe tuvuyeyo
Alipotoka huko,
muri icyo cyumweru nyine haba igiterane ku ikanisa.
kwa hiyo wiki kulikuwa mkutano wa Injili hapo kanisani.
Ndamubwira ngo ntabwo mujana ku ikanisa kubera ko naza mbona afite urutege ruke.
Akamwambia sitakupeleka kanisani kwa sababu wewe ni mdhaifu.
Aranga arambwira ngo nimubabarire, ngo ni icyumweru kimwe, ngo ibindi azoba ari mu rugo.
Akamwambia hapana, nipeleke ni wiki moja, zingine nitakuwa nyumbani.
Ndamujana ngo tugere ku ikanisa, aranga ngo simutahane, ngo abanze arangize amateraniro, kuko arumva yeguma mu ikanisa.
Walipofika kanisani akamwambia usinitoe mapema, ngoja ibada ishe ndio turejee nyumbani.
Nuko ikanisa rirangiye
Ibada ilipoisha
twinjira mu modoka, tugeze mu nzira
wakaingia kwa gari. Walipofika njiani
aratubwira ati karumva yafashwe bidasanzwe.
akawaambia anasikia anajihisi kuzidiwa sio ile ya kawaida.
Ndamubwira ngo se nihe hari kuko.
Kamuuliza ni wapi unaumwa?